Umefanya jambo, mimi ni msifu Nyadundo, kafanya jambo zuri. Kwenda pale kukiri kusalimiana na Diamond ni jambo zuri, jambo la heri. Lakini ita media waambie, suli ita media wewe, waambie sasa na leo tena kwamba ule mkono niliokataa kumpa nimeenda kumpa. Kwa hiyo Diamond sio mtu mbaya, waambie Watanzania na uambie watu wa media kwamba Diamond sio mtu mbaya. Usikalie huku unaongea hivi, ukikaa mwenyewe unaongea hivi, hatutaki unafiki. Lakini we mwenyewe ambaye ndio umelia na kulia, unasahau kwamba kuna wasanii wametoka kwako hawajalalamika kama ulivyolalamika, na wewe umewaomba tena, mtu akitoka ni bilioni 1. Umesikia kuna mtu kalalamika?
Kumbe la wasanii kutoka ni bilioni 1 lilipa
Hasa hujui kitu gani? Sio kulipa, walishindwa kulipa. Yaani kwamba ukivunja mkataba ni bilioni 1, lakini kama unaweza mkataba wako, yani uchukue tu platform zako na nini na nini na nini, utajijua mwenyewe hivyo, au yeye akupe milioni 10.
pale Konde Gang. Kwa na wengine wakachagua milioni 10.
Watu waliamua tuacha sasa, tuchukue vitu vyetu basi tuendelee na maisha mengine basi. Lakini sasa ndo tunaangalia wale wameamua kufanya hivyo, wewe uliamua kufanya nini? Yeye alikimbilia kwenye media akalalamika, akapiga makelele mengi, kila mtu anajua, na kelele zilikuwa ni za kufa mtu. Sasa mimi siwezi kumshika mkono, siwezi kufanya nini. Mimi unajua ule Diamond amenifanyia vitu vibaya nini, akalia na kulia. Wasanii wako wenyewe uliwaambia atakayeonekana tukapiga picha na Diamond fine. Yaani kila kitu kilichotendeka ni cha ajabu. Watu wote waliomzunguka, ukionekana na Diamond tu fine. Sasa ndio nini? Haya, wewe umeenda kwa Diamond, nani anakupiga fine? Yule Chinga yule alienda kwenye issue moja ya Fred Vunja Bei. Hata kuperform, alienda tu ku show love tu ni amekaa pembeni katika zile picha zilizopigwa mle ndani. Chinga akaonekana tu alipigwa picha naye na alikuwepo kwenye show love kwa kakake. Kosa alipigwa fine ya milioni 5. Wewe unaungwana wewe? Unaungwana wewe bwana mdogo kama yule anayejitafuta fedha anapambana, unaungwana gani? Ndio maana juzi niliwaambia huyu kuna kitu. Usitake kupita na upepo wa WCB. Wewe bado ni mtoto wa WCB, hata mashabiki huna au uliona wewe ni mashabiki wa WCB.
Na anakaribishwa muda wote bwana.
Nyumbani kwake. Muda wowote yeye arudi, lakini tutamkagua. Safari aji atupokee mtu kizembe, anakaguliwa.
Tutamkagua.
Hey, ataanza kukaguliwa na Juma Lokole. Siku ya kwanza ukaguzi utafanyika. Siku ya pili utafuata ukaguzi yeye na Baba Levo. Siku ya tatu atakutana na mimi. Mimi ndio nitakagua kila kitu, nitamwambia vua nguo zote. Tufanye ukaguzi kwa sababu ukaguzi lazima uwe mkubwa. Isije kuwa lengo lako kuja kumzuru mtu. Si hatujui. Si tutajuaje? Labda lengo ni kumzuru mtu. Si tutajuaje?
Okay, tuzungumzie hii hapa.
Hatupokei watu ovyo bwana sisi.
Tumeona jana kwamba Harmonize alipost Insta story video ikionyesha kwamba anaonyesha mjengo wake.
Nani?
Harmonize kaonyesha mjengo wake, kamuonyesha Posh katika video ya Insta story, kaonyesha mjengo wake.
Anaonyesha nini? Kwa nini anatumia nguvu kubwa sana? Yaani kwa nini sasa hivi anatumia nguvu kubwa sana?
Anakwambia mwaka ujao ananunua ndege.
Ya ndani ya siku moja mbili tu wanataka kutumia nguvu kubwa. Za nini hizo nguvu? Yaani za nini hizo nguvu? Subiri kidogo naongea Diamond. Kumchukia mtu pasipokuwa na sababu. Umekuja kutudanganya watu wengi, uongo mwingi, kila kitu. Haya yako wapi? Umesaini mkataba mwenyewe. Mkataba unasema ukivunja 1 2 3, maagizo unayo. Unalalamika nini kwa Watanzania? Umeomba yani kati ya huruma kwa Watanzania, mpaka Watanzania mpaka leo wanamuoneaga eti huruma yeye. Huruma upi? Yeye alifanya huruma kwa wasanii waliokuwa nao pale. Alifanya huruma? Usiwaigizie Watanzania wawe wanakuonea huruma kila siku, Nyadundo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ishi kwenye kufanya mziki wako vizuri, pambania mziki wako. Usiishi kuomba huruma kwa Watanzania kila siku, wameshakuchoka. Ndio maana sasa hivi ngoma akitoa haziendi. Ngoma haziendi. Ameachia ngoma sijui, oh nimeshuti Marekani, gharama kubwa. Haya, video ilishia. Oh, hii ngoma mimi inachinga noma sana. Siku ya kwanza tu, siku ya pili ngoma haipo. Wanazidi hata na ngoma yangu, basi nikisi chumu mi, mwa, mwa, basi nikisi chumu mi, mwa. Goma limeenda huko, limetambaa. Kwa sababu ya nini? Bado kuna kitu unawakosea Watanzania. Acha kuongea vitu vya uongo uongo. Haya, leo hii ulisema Diamond mbaya. Leo huyu hapa. Wewe mwenyewe umerudi kwa Diamond. Diamond kakuita? Alikulazimisha? Ulimuona Diamond kainuka alikosimama akakufuata wewe?
Wewe umeenda kufuata tension ya watu nini na nini, hapa nitengeneze mazingira mengine. Nisikize nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Kwa nini anatumia nguvu kubwa sana ndani ya siku mbili hizi? Ana nyumba gani?
Pale Konde Village.
Ni yake. Akionyesha hati ya nyumba pale, mimi hapa nakwambia. Sasa hivi ofisi umeona ilivyojaa? Hii ni ofisi ya magari. Umeona magari yote haya? Nauza. Sasa hivi nimerudi kwenye laini yangu ya uuzaji wa magari. Baada ya kunifilisi nimerudi. Kama una ndugu yako ana fedha kuanzia milioni 3, milioni 2 kupanda juu mpaka milioni 100, milioni 200, sisi tuna gari zote hapa. Anipigie simu, asihangaike, njoo DM ni cheki, kuna gari za aina, utamiliki gari kwa fedha ulionayo. Achana maneno, oh gari sina, nimerudi mwenye gari zake, mimi hapa nimerudi. Ukiona milioni 3 nipigie simu, mimi nimerudi sasa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hapa kumejaa sasa hivi? Hapa ni Magomeni Mikumi. Ukiuliza sehemu anauza magari, baba baba baba, wanakuleta moja kwa moja hapa. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Akionyesha hati ya nyumba ile, hati ya nyumba, njooni hapa wewe na kameraman, chagueni gari mnazotaka nyinyi sasa muondoke nazo.
Harmonize.
Hakionyesha hata leo aonyeshe, njooni mchague gari mbili mnazotaka nyinyi za thamani yoyote, bebeni muondoke. Na hata akionyesha chumba na sebule ambacho kajenga yeye, chumba na sebule, nisikilize mimi. Awaonyeshe Tanzania chumba na sebule tu ambacho kajenga yeye. Njooni, mimi nawapa mashine nyingine hii hapa. Usidanganye wa Tanzania. Hiyo nyumba unaiposti tokea upo kwenye mahusiano na ndoa yako wewe na ule mzungu. Nyumba ya mzungu usionyeshe wa Tanzania waisha kuchoka. Miaka yote unaonyesha nyumba hiyo ya mzungu, nyumba ya mzungu. Achana nayo. Nunua kiwanja kingine, jenga nyumba. Kile kiwanja hakikuwa chako Nyadundo. Mbona hangaika na Watanzania kuwadanganya kuhusu nini? Danganya sio kujua, ndio unahangaika nao.
Okay, amesema kwamba next year ataposti picha ama video magari na ndege yake pale.
Magari kwenye nini?
Sikaposti jana video magari yake.
Nimekwambia hivi, maskini akipata huwa anajifanya mkimya, anakula hela zikishaisha analeta weu. Huu ni muda wa kuwa mweu. Mwangalieni vizuri. Alikuwa maskini, Mungu akampa, akachezea zile fedha, akafanya na mambo yake anayojua yeye. H.BABA mpaka akalalamika swala la attitude. Watu wakamuona mweu, haina shida. Laana anatembea sasa. Awaonyeshe watu sasa. Sasa hivi awaonyeshe watu kwamba hivi hayo anataka si kuonyesha magari na nini, watu washapitwa huko. Onyesha wimbo mzuri, onyesha kazi nzuri. Toa goma kali. Yaani watu hawataki kujua una nini na nini. Nyumba ya Sala usituonyeshe sisi, magari ya Sala usituonyeshe sisi, magari ya meneja yako usituonyeshe sisi. Sisi tunataka mziki wako. Au mambo mengine watu hawataki. Nani ana gari sasa? Wewe ukisema unataka kuonyesha watu gari, nani ana gari? Haya, nyumba unataka kuonyesha, wewe onyesha tu nyumba yako iko wapi? Waonyeshe jamani, tusiongee hivi vitu tu kama tunaongea kama porojo. Mimi ni mzoa fact hapa. Hapo nazungumza mzoa. Aonyeshe nyumba yake yeye, nyumba hii hapa. Aonyeshe. Zaidi ataonyesha hii nyumba ambayo wamejenga yeye na Sara miaka hiyo mpaka leo ndo anaizungumziaga hiyo nyumba. Hadisi hujatoka hata WCB mpaka leo, hadi ikaleta kesi mpaka leo. Wanataka tuzungumzie mpaka mambo ya kesi. Mdogo wangu Nyadundo, fanya mziki wako, watu walikupendea mziki. Walikupenda una kitu, waonyeshe watu mziki wako. Watu hawataki mambo mengine, show off zako achana nazo, sababu watu washajua huna kitu. Hela ushakula zimeisha.